Serikali ya kitaifa inapoendelea kuhimiza ushirikiano na serikali za kaunti ili kufanikisha ugatuzi. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi leo hii amefanya mazungumzo na viongozi kutoka kaunti ya Lamu kuhusu jinsi ya kuimarisha ushirikiano hasa katika ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo hilo pamoja na mikakati mwafaka itakayowahakikishia wakazi wa Lamu usalama ambao umekuwa donda sugu kwa miaka na mikaka.
Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto amekuwa akihimiza sana waziri wake Profesa Kindiki, waziri wa mambo ya usalama, kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa katika sehemu zote za taifa letu, na pia akagusia sana sehemu ya Lamu kwa sababu Lamu tunataka iwe na nafasi ya kuhakikisha itachangia vilivyo kwa uchumi wa Kenya na uchumi wa wakaaji wa Lamu. Serikali ya Lamu imetenga ekari 5 ili wajenge nyumba karibu 400 hivi ambazo zitapewa watu wa Lamu wapate nafasi ya kuwa na affordable housing.
Tulipata fursa jana jioni kukaa na Prime Cabinet Secretary na tukamweleza zile challenges ambazo tuko nazo katika kaunti ya Lamu.
Mazungumzo hayo yakigusia pia mikakati ya serikali kuu ya kuimarisha bandari ya Mombasa LAPSSET itakayokuwa nguzo muhimu katika kuchangia na pia kuzidisha kapu la uchumi, lengo kuu likiwa ni kufanya kazi na mataifa ambayo hayana bandari za kupitisha mizigo yao.
LAPSSET ni corridor ambayo ni ya muhimu sana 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 katika eneo hii, ili mataifa ambayo ni majirani lakini hayana uwezo ama hayana nafasi kuwa na coastline kama Ethiopia, kama South Sudan. Tunataka LAPSSET imarishwe kwa sababu hapo ndio tutapata uchumi tukienda siku za mbeleni.
Aidha, Mudavadi amesema kwa mara ya kwanza Kenya ina nafasi nzuri ya kutoa kiongozi wa Tume ya Muungano wa Afrika, akidokezea kuwa hadi kufikia sasa eneo la Afrika Mashariki halijapata nafasi ya kuongoza bara la Afrika.
Kenya, which is part of the East African country, has a legitimate and timely opportunity to offer leadership to the African Union. If you go into the past, since the African Union was set up, we've had about 2 leaders from the West African bloc who have held that position. We have had leadership from South Africa. You know, there was Connery and there was Ping from the West African bloc, and that is why we say that we have an opportunity.
Fredrick Kombua, Undugu TV.